Bwana, kama tunavyojua sasa hivi ni kipindi cha usajili katika vilabu vyetu vya Tanzania. Dirisha limefunguliwa na tumeona wachezaji wengi wanahusishwa kwenda kwenye klabu tofauti tofauti. Wewe inakuwaje?
Safi vipi?
Poa kama kawaida.
Fresh.
Mzuka?
Safi.
Chama anarudi harudi?
Chama narudi.
Anarudi.
Chama narudi.
Yuko wapi? Nasikia tumemficha bwana.
Chama kafichwa. Kafichwa, yupo sehemu nzuri tu katulia, anakula pilau lake fresh.
Nadhani ni wakati sahihi wa Chama kurudi kwenye kikosi hiki.
Ni wakati sahihi. Ni wakati sahihi kwa sababu ukiangalia timu yangu pale imemkosa kiungo namba 10 ambaye ni mchezeshaji. Kwa hiyo Chama anastahili kurudi. Hatuna sababu ya kumkataa Chama kwa sasa hivi kwa timu yetu ilivyo. Kwa hiyo Chama narudi.
Chama anarudi.
Chama narudi.
Na moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinazungumzwa sana sio Simba peke yake ambao kwa wanamtaka Chama, hata mtani wenu na.
Sawa, wanaweza kawa ametaka Chama kwa sababu vyama vipo vingi. Huenda anakitaka chama cha CCM, huwezi jua. Sawa. Lakini Chama Triple C tunayemjua sisi yupo Simba. Na kafichwa na uongozi wa Simba. Ndio maana sisi hatuna pressure yoyote. Ndio maana unaona kila mshabiki wa Simba ukimzungumzia kumhusisha swala la Chama ana uhakika. Najua yule ni mtoto wa nyumbani, hana sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya nyumbani. Sawa. Kwa hiyo Chama yupo nyumbani, yupo sehemu salama, hana shida.
Kwa Simba hii unavyoiona akiongezeka na Chama pale, unahisi inaenda kuwa Simba ya aina gani?
Mara 5 mfululizo tunaenda kuchukua.
Mara tano mfululizo. Unahisi kitu gani kimekosekana baada ya Chama kuondoka?
Muunganiko wa timu. Timu inacheza haina muunganiko huko. Kila mchezaji anacheza yani kwa uwezo wake binafsi, lakini Chama akiwepo pale anaunganisha timu. Anajua kabisa kwamba fulani kasimama pale, pasi naipitisha hapa inaenda, unaona. Ndio maana kila mchezaji Simba pale ulikuwa unamuona ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri. Akiwepo ndani nani? Chama. Ndio maana ulikuwa unaona mechi ambazo tunamkosa Chama, timu naiona inavyohasu. Lakini Chama kama anarudi pale, mara 5 mfululizo. Yaani hiyo haina ubishi.
Inasemekana kocha Pablo ameletewa majina ya wachezaji ambao wanataka kuwasajili. Moja kati ya majina hayo Chama pia yupo, Clatous Chota Chama, lakini nafasi pale wachezaji wa kigeni imejaa sasa hivi. Unahisi ni wachezaji gani ambao wanatakiwa waondoke pale Simba limadi jina la Chama liingizwe?
Pale tuna Dankanyoni amekuja Simba hana nafasi, kwa hiyo yule hata kiondoka haina shida.
Bonkanyoni juzi amekiwasha kweli kweli.
Sawa. Ule yani bado kwa sababu yule naye ndio mechi yake ya kwanza amekiwasha vile, lakini kwa uwepo wa Chama, Chama tushakiona kiwango chake akiwepo Simba. Kwa hiyo ukiona mtoa Dankanyoni unamleta Chama, hakuna wa kupinga. Nani wa kupinga? Umeona? Kwa hiyo
Wanatakiwa waondoke wawili waingie wawili.
kama anaondoka wawili inategemeana anaingia, yani anaingia kama striker. Tuna
Yaani uwatoe pale wawili, sasa unawatoa nani na nani, majina ya Chama liingie na huyo mwingine ambaye anataka kusajiliwa waingie.
mfano kama pale sasa hivi unaweza kumtoa Dankanyoni, kisha mtoa Dankanyoni unaweza kumtoa hata Peter Banda kaenda kwa mkopo.
Peter Banda.
Peter Banda naye anaweza kaondoka.
Mtoto mwenye talent kubwa kweli kweli.
Sawa. Si anaenda kwa mkopo, kwani umemtoa? Ameenda kwa mkopo atarudi.
Nimesikia kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba kuna wazee pale Simba ambao wanatakiwa waondoke kama wakina Wawa, wakina nani wale, unaona nafasi yao.
Kwanza nilikuwa nimesahau. Wao ni wa kuondoka. Kwa hiyo nafasi ya Chama pale na nafasi hiyo ya huyo mwingine, maana si wanakuwa wawili. Tunamhitaji Fili, usijifanye ujue Fili yule. Kwa hiyo tunamhitaji Fili na huyo Chama. Nafasi zao ziko wazi, Wawa na Dankanyoni wanaweza kaondoka akatuletea watu wetu ili tufanye kazi.
Mtani wako naye ananyemelea. Sio kasikia anatangaza upande wa pili, maana nasikia wale wapo viongozi pale wanatembelea tembelea maeneo ambayo kafikia.
Wamchukue nani? Chama.
Huyo.
Chama hawezi kumchukua, wala usihangaike nalo hilo. Chama yupo Simba basi. Kuhusu ujio wa Chama Tanzania hapa akija na kuja Simba. Hana timu nyingine ya kwenda zaidi ya Simba. Ipo hivyo.
Mwendelezo wa klabu yako mpaka sasa hivi, maendeleo kwenye ligi na michuano ya kimataifa unaweza ukaizungumziaje?
Ni mazuri. Japo nilitolewa kwenye klabu bingwa nipo shirikisho. Siwezi kuzungumzia vibaya kwa sababu nina nafasi nzuri, nimeingia kwenye makundi shirikisho. Ukiangalia kwenye ligi nipo nafasi ya pili. Umeona? Akipoteza mechi moja tu mimi nipo juu. Kwa hiyo sina maendeleo mabaya kwenye ligi.
Nafasi ya ubingwa kubeba mara tano unaiona?
Ipo wazi. Ipo wazi. Moto wa mabua huu, mimi kila siku nakwambiaga huu moto wa mabua, wewe subiri tu. Januari hiyo inakuja utaona, utanambia. Ya.
Si ndio tutakuwa tunaongoza. Ipo hivyo.
Ipo hivyo. Ni kwamba sasa hivi tunaona klabu nyingi zimejipanga kwenye usajili. Tunaona kama Azam kuna wachezaji ambao wanatangazwa kuwachukua kama wakina Sop. Unampata Sop?
Sopo namjua, si yuko Coast? Namjua.
Azam wanamtaka.
Sawa, wamchukue wale watoto, si hatuwezi kuwachukua kwa sababu kuna wachezaji washakuwa na majina tunawaleta pale Simba, alafu viwango vyao vikifika pale wanakuwa kawaida tu. Umeona? Kwa hiyo sisi Simba inabidi tuangalie wachezaji ambao wana uwezo zaidi yao kina Sopo nazungumzia.
Unampata Mudathiri Yahya.
Nampata.
Simba unaambiwa tayari kesha fanya yake.
Sawa, nasikia hivyo. Bado sijawa na uhakika lakini nasikia hivyo. Lakini mimi kwetu kwenye nafasi kiungo namba 8 hatuna shida sana ya kumhangaikia Mudathir. Kwa sababu Punda yupo pale, ukimwangalia tuna huyu mwingine tumemleta Kanuti, umeona. Kuna huyu dogo mwingine tulimtoa Kagera kule yule Mzanzibari, wote ni namba 8. Kwa hiyo sioni shida kumhangaikia Mudathir. Unaona? Wanaweza akaangalia wachezaji. Yaani zaidi pale sisi tuna shida namba 10. Kwa hiyo kama wana focus waangalie zaidi kwenye namba 10. Tupate namba 10 kiungo wa kuchezesha timu. Basi. Steka tunazo. Japo ndo huyo tunamtegemea Kagere, maana Boko sasa hivi naye kama kalegea sasa hivi. Boko sasa hivi bwana, kiwango chake kinatutisha sana sasa hivi.
Boko kana?
Kiwango chake kinatutisha. Kinatutisha sana.
Wachezaji wa ndani ambao huwapi nafasi katika kikosi cha Simba, labda kwa upande wako unaona hawa pengine hata pia wangetolewa tu wakaenda kutafuta maisha mbeleni huko, ni wapi ambao unahisi kabisa nafasi hawana wachezaji wa ndani?
Kuna Ibrahim Ajibu baada ya kuondoka Kishingi nani kocha yule, tulijua kwamba huyu aliyekuja atampa nafasi, lakini tunaona ni mwendelezo ule ule wa kukaa benchi. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba Ajibu kila mwalimu anayekuja na maana yeye ana tofauti naye, na maana ni kiwango, sababu itakuwa umeona. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu na yeye tunaweza tukampa mkono wa kwaheri akaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Umeona? Tuna mwingine kama Muhiru. Muhiru ni mzuri, lakini mi bado naona kwenye nafasi ya Simba pale itakuwa ngumu kucheza. Yaani kupata ile nafasi ya moja kwa moja kucheza ni ngumu. Naye unaweza mkamruhusu tu akaenda kwa mkopo sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo tuna wachezaji kama beki mwingine nani yule? Kuna huyu beki nasikia wanamtaja taja huyu wa Azam nani Agieli Morris. Sioni muhimu naye wa kusema kwamba wamlete Agieli Morris pale Simba kufanya nini? Kwa sababu ukiangalia beki ya Simba imekaa sawa. Sasa umlete beki mwingine wa nini pale? Kwa sababu unajiuliza kama namtema wawa alafu mlete Agieli wa nini? Umeona? Kwa hiyo mimi naona tena huyo tena bia hatufai kwetu sisi kwenye kikosi chetu.
Hao hawafai.
Wao hafai.
Akiwa Chama pale akiongezeka, lakini akiongezeka na Fili, unahisi safari hii Simba kuna balaa linaenda kutokea?
Ndio. Pale yani tunaenda kwa mabingwa mara 5 mfululizo, hilo ni balaa. Miaka 5 yote mnakuwa mabingwa nyie, umeona?
Watu wanasema Chama, lakini sio Chama yule wa miaka miwili iliyopita. Chama kama kiwango tayari kisha drop kwa sababu amekosa namba hata huko Morocco.
Kukosa namba Morocco sio sababu. Unajua hizi timu mchezaji anaweza akatoka sehemu akaenda sehemu ukakuta sio kwamba ni kiwango kibovu, ila tu mazingira, umeona? Kwa sababu ukiangalia Chama ametoka kufiwa na mke wake, sawa? Baada ya kuwa amefiwa na mke wake, ina maana bado ana mawazo, kwa hiyo bado tena akaenda kwenye changamoto mpya kutafuta nafasi, umeona? Kwa hiyo unakuta ni mchezaji ambaye anacheza akiwa na mawazo, lakini akirudi Simba anakuja anajihakikishia kwamba pale mimi naenda kufanyaje? Kucheza. Kwa hiyo kiwango chake hawezi kucheza chini ya kiwango kama vile, lakini kule lazima, kwa sababu ni changamoto. Yaani huko aji kwenye changamoto, huko anakuja akasema kwamba mimi naenda kucheza pale. Umeona? Ehe.
Kwa hiyo nataka kusema wana Simba mnampokea Chama, mnamkaribisha.
Kwa mikono miwili. Kwa mikono miwili.
Hebu mwambie kidogo wana Simba wenzio, kama mwambie kidogo Chama kama anakusikia hapa, tunakukaribisha, tunakupokea.
Chama si kama washabiki wa Simba, sisi tunakukaribisha kwa mikono miwili. Wewe rudi mtoto wa nyumbani. Huna sababu ya kukaa huko uchezi, njoo ucheze mpira huku. Biliani tunalitaka tena. Sawa.
Bana, hao ni mashabiki wa Simba ambao wanazidi kupiga nao story tofauti tofauti, ambao wanazungumzia tetesi ambazo zinasemekana kwamba Clatous Chota Chama kurudi ndani ya Msimbazi. Unaweza ukaacha comment yako kwa story ambayo tumezungumza hapa tuweze kwenda sawa zaidi. Asante. Fresh.